Msalabani ndiyo asili ya mema. Mimi na wewe tutatu mizigo hapo. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba, msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba asili ya mema, nikatua nina uzima, uzima, furaha Imba msalaba, oh, asili ya mema, nikatua nina uzima, furaha daima, njooni Imba msalaba, asili ya mema, nikatua mzigo hapo.
Ndilo lake jina. Ataacha roho yangu wala kunikana. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina. Hataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba, nina uzima, oh, furaha daima. Imba msalaba, asili nina uzima, nina uzima, furaha daima. Njooni imba msalaba, nina uzima, furaha daima. Njooni kafurahini papo. Msalaba ndiyo asili ya mema. Tutatua dhambi zetu, maana hapo ndio kuna uzima. Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe mahali tena mbinguni nikae. Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe mahali tena mbinguni nikae. Msalaba, asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi. Imba msalaba, asili ya Kifoni uhai, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu yu hai, yu hai, yu hai. Amefufuka kifoni yu hai, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu yu hai. Imba yu hai, Yesu yu hai, amefufuka, oh yu hai, na kila imba yu hai, Yesu yu hai, amefufuka, amefufuka, na kila ulimi oh ukiri. Imba yu hai, Yesu yu hai, amefufuka, oh Yesu yu hai. Ulimi ukiri, oh imba yu hai, Yesu yu hai, amefufuka, kifoni yu hai, ulimi ukiri. Bwana Yesu yu hai Jumapili ya leo. Alifufuka miaka 2000 iliyopita. Yu hai, maana bado anafufua, bado anaponya. Damu ile ya thamani bado inaponya, bado inasamehe dhambi, na inaweza kukusamehe wewe, inaweza kukufungua wewe ukimwamini Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, tunakiri kwa vinywa vyetu ya kwamba wewe uhai Bwana, ya kwamba ulifufuka Bwana Yesu, ulifufuka Bwana Yesu, ulifufuka Bwana Yesu. Dhambi zetu ulichukua pale msalabani, mateso yetu ulichukua pale msalabani, kuhangaika kwetu ulichukua pale msalabani. Ndugu yangu, ni nafasi nzuri uende mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa uzima, mwambie Bwana asante kwa uhai ambao unao Jumapili ya leo Bwana. Kuamka, kulala na kuamka ni neema ya Mungu. Si kwamba tustahili, si kwamba ulistahili kuwa hapa siku ya leo. Neema ya Mungu imekuamsha siku ya leo. Unayo kila sababu ya kufungua kinywa chako na kumwambia Bwana asante kwa uhai, maana wewe uhai, wewe uhai ili mimi niwe hai. Asante Mungu wa mama mwanzilishi Bwana Yesu kwa uhai ambao umetupatia, kwa pumzi ambayo umetupatia Jumapili ya leo Bwana. Hatuna cha kukulipa Bwana. Pokea sifa na utukufu maana unastahili Bwana. Pokea sifa na utukufu maana unastahili Bwana. Asante kwa wema wako mwana wa Mungu Bwana.
Asante kwa ukuu wako Bwana. Wewe Mungu ni mkuu, hakuna kama wewe Bwana, hakutawahi kuwa kama wewe Bwana. Peke yako unastahili sifa, peke yako unastahili kuabudiwa. Mfalme mwema Bwana Yesu, Jumapili ya leo Bwana tunanyenyekea chini ya nyayo zako Bwana. Tusamehe Bwana kwa dhambi ambazo tumetenda, tuwakosaji sisi mbele zako Bwana, hatustahili kitu Bwana Yesu, ni neema yako tu mfalme mwema Bwana. Naamini Bwana Yesu umetupatia nafasi nyingine Bwana, tukazidi kujiandaa mioyo yetu Mwokozi mwema, tukazidi kutafuta uso wako Bwana, maana dhambi ilitutenga nawe Bwana Yesu, dhambi ilitutenga nawe Bwana Yesu. Lakini Bwana Yesu ulikuja Bwana, ulikuja mwana wa Mungu ili ukapate kutuunganisha tena na Mungu wetu Bwana Yesu. Hivyo Mungu wa mwanzilishi Bwana, Jumapili ya leo Bwana tunajikabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, katusamehe Bwana kwa kila dhambi ambayo tumetenda Bwana. Maneno yetu, vinywa vyetu vimetamka Bwana Yesu, ambayo Bwana ni kinyume chako mwana wa Mungu Bwana. Tumewakosea wengine Bwana Yesu, tumewanena vibaya, tumewahukumu Bwana. Mungu wa mwanzilishi, tusamehe Bwana Yesu, tusamehe mwana wa Mungu Bwana, tusamehe Mungu wa mwanzilishi. Safisha mioyo yetu mwana wa Mungu, ingia ndani ya mioyo yetu katusafishe Bwana Yesu. Mfalme mwema Bwana Yesu, na neno ambalo umeliandaa kwa ajili yetu mwana wa Mungu Bwana. Bwana Yesu, tunasema asante Mungu mwanzilishi kwa kumwandaa mtumishi wako Bwana. Umemwandaa mtumishi wako mwana wa Mungu Bwana. Umemjaza na Roho wako Bwana Yesu. Umemjaza na Roho wako mwana wa Mungu Bwana. Atakaposimama mwana wa Mungu, kampe ujasiri Bwana Yesu. Kampe ujasiri Mungu mwanzilishi. Mpe ujasiri Bwana Yesu wa kunena nasi mwana wa Mungu. Na sisi katufungue masikio yetu ya ndani Bwana, tukaweze kumwelewa, tukaweze kumpokea Bwana. Kila neno atakalonena mwana wa Mungu likaweze kupenya ndani ya mioyo yetu mwana wa Mungu Bwana Yesu. Kila neno atakalonena Bwana, wacha likawe unabii mwana wa Mungu kwa maisha yetu Bwana Yesu. Likatubadilishe mwana wa Mungu Bwana Yesu. Likatufungue pale ambako tumefungika Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Bwana Yesu mwana wa Mungu, nasi tumesimama mbele zako mwana wa Mungu. Tunaomba kibali mwana wa Mungu Mwokozi. Sisi ni nani mwana wa Mungu Bwana? Sisi ni nani Bwana Yesu? Ni neema yako, ni kibali chako tumetupatia Bwana. Si kwamba tu wema Bwana, si kwamba tu waimbaji bora Bwana, lakini Bwana Yesu tu vyombo, tutumie Bwana Yesu jinsi upendavyo mwana wa Mungu, kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwema Bwana Yesu, maana wewe Mungu ni mwaminifu, wewe unajibu maombi Bwana. Asante mwana wa Mungu, mwana wa hai Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, pokea sifa na utukufu Bwana, jina lako lihimidiwe Bwana. Asante Bwana, asante Yesu. You are amefufuka kifoni, yu hai, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu yu hai.
Tunashukuru sana kwa umoja wenu,
I'm really grateful for your unity,
kwa kuitikia mwito
for responding to that call,
wa kidogo yule, kidogo yule, kidogo yule, kidogo yule.
the little that you brought together, each one of us.
Amen.
Amen.
Kazi ya ukuta inaendelea
The whole construction is still ongoing,
na mtambo nao nyumba yake imekamilika.
and the room for the purifying machine is complete too.
Na kwa umoja wenu nyote,
And for the unity from you all, Kenya, Uganda, and Tanzania,
Kenya, Uganda, Tanzania, mtambo tumepata.
we've got the purifying machine.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtambo wa maji tumepata.
We've got our purifying machine with us.
Amen.
Amen.
Na Mungu akipenda wiki hii
God willing, this coming week,
huenda tukawa nao hapa kuanzia kesho.
we'll be mounting and planting our machine.
Kama wewe hukushiriki umoja huo,
If you didn't partake in that unity, you still have a debt with you from God Himself.
una deni kwa Mungu. Amen.
Amen.
Lakini bado
But still,
yako mengi ya kufanya, ina vitu vingi vinataka.
there are so many things that are needed for that to be completed.
Na hiyo shilingi yako ndio haijakamilisha.
And it's only your shilling remaining to complete all that work.
Waja mtambo unakuja, lakini una mambo mengi mengi madogo madogo yako humo ndani,
The machine is coming. But again, we still have other issues to be completed.
na yatakamilika kwa wewe ambaye
And it will be completed through you.
pengine hujawezeshwa.
Maybe you've not been enabled to give.
Tunakuombea Mungu akuwezeshe.
We are still praying for you, God to enable you.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ukuta unaendelea ili tuwape nafasi watu wa barabara.
And the whole construction ongoing so that you give way to the government to complete the road.
Kwa hivyo bado kazi inaendelea.
So the work is still ongoing.
Wandugu na wadada, mpaka tuambiwe wadada, haya sasa pumzikeni.
Brothers and sisters, it's until we are told now, sisters, stay at home.
Ina mahali itafika ni mafundi ndio wanatakikana sasa, na wandugu wote.
A time will come we'll only need the artisans. That is brothers only to do.
Lakini hivyo ndio tumeanza kazi.
But that we've started the work.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukimaliza ukuta tunarudi Bwasheni huko
After the wall, we go back to our field in Gwashen.
kurekebisha manyumba yetu yale, maana mkutano wa Disemba utakuwa mkubwa
We renovate our houses because the December crusade will be mega,
zaidi ya mwaka jana.
more than last year.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo una chakula ya kazi tuletee,
Whether you have food for the work, you bring for us.
una simiti tuletee.
You have bags of cement, bring for us.
Amen.
Amen.
Chochote kile cha kufaa kazi.
Anything whatsoever for that work to move forward.
Mfuko wa ngano tuletee, na kilo ya sukari tuletee.
You have a packet of flour, you bring for us here. A kg of sugar, you bring for us here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu wa mwanzilishi
And God of the founder
hata kuacha, hata niacha, hata bariki sisi sote sote sote.
will bless everybody here.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.